Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuachia umbea mzito. Sikiaga umbea mzito, umbea mzito kweli kweli. Lulu Diva, unaambiwa Lulu Diva pamoja na Chidi Mapenzi wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lulu Diva pamoja na Chidi Mapenzi wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na kwa mujibu wa Juma Lokole ni kwamba Lulu Diva anajitahidi kwa hali na mali kuweza kuficha mahusiano hayo. Unaona bwana, japo Chidi Mapenzi yeye inavyoonekana ni kwamba anataka kila kitu kiwe wazi, unajua zile kuficha ficha design kama mwana hawezi, lakini Lulu Diva anajitahidi kwa hali na mali kuficha hayo mahusiano. Tumsikilize Juma Lokole akizungumza.
Guys. Oh, Tony Sonte. Alhamdulillah jamani, nimebehua, nimeshiba. Alhamdulillah. Jamani guys, najua mmenimisi sana. Kwanza poleni guys, posti zangu zinakuwa siku mbili hizi kama na delay delay hivi kuposti posti zangu kwa sababu niko busy busy naandalia vitu vizuri vya Wasafi Soap. Si unajua kuna Wasafi, sabuni yetu hii mpya, sabuni ya Watanzania, sabuni yenye povu jingi, Wasafi Soap. Kwa hiyo naandalia vitu vizuri, vinono, vitamu, mfurahi. Guys, lakini ikifika muda wa chakula cha ubongo, so nitawapa tu chakula cha ubongo. Ubongo. Hey! Vimebaki viungo vingapi jamani? Viungo vingapi vimebaki? Ni wawai kabla hata tujaenda kwenye tarawih. Sasa kwani jamani, habari zilizonifikia hivi punde mimi kijana wenu ni kwamba Lulu Diva yu mahabani, mahaba teketeke, japo anaficha vibaya mno mtu asijue. Mahaba teketeke na kaka yetu Chidi Mapenzi yule wa China. Nyumba moja pika pakua. Yule mablokikani yule mwenye sauti ya kulia mapenzi. Kumbe geresha ilikuwa tu. Walikuwa wanaingia tu kwenye shughuli jana. Oh la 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 la. Jamani. Nitapika pakua. Yule mablukani yule ilikuwa zuga tu jana kwenye iftari ile iliyoandaliwa na Mawingu Clouds, walikuwa wanaingia tu mule ndani basi. Lakini pika pakua Wambea, tokeni hapa, nendeni kwenye akaunti ya Instagram leo birthday ya Lulu Diva, nendeni kwenye akaunti ya birthday ya Chidi Mapenzi, kaangalieni jumbe alomwandikia Lulu, afu Lulu kajibu mistari miwili tu. Yaani Lulu hataki watu wajue, lakini Chidi Mapenzi yuko tayari jamani. Na Lulu unaficha nini jamani? Na wewe muda wa kuolewa ushafika, unatudanganya sisi wa miaka 30 na miaka 30 wewe. Miaka 30 wewe jigo jamani, dadangu. Tusidanganyane, hivi vitu vya kawaida tu jamani. Tuachane na hao. Jamani, mimi nimpongeze kaka Omari. Kaka Omari, kumbe watu wengi mko hamjui. Kaka Omari inasemekana kwa habari zilizonifikia, habari kubwa kubwa, kwamba kaka Omari sio kosa mambo ya foundation sijui nini kama walivyosema wale watu wengine. Hapana, kaka Omari kachukua bilioni 3. Congratulations kaka Omari, huyu ndio mwanaume, bilioni 3 kabeba za tajiri. Tajiri ndio maana kawaka. Tajiri anaga historia ya kuwa kawaka kwenye furusi hankala umate umate kapita nayo Manyema, akasema kaya nini kufa umaskini wakati sirisi hata kijiko. Jamani, ndugu zenu mnamsema yeye kaka Omari, nyie ndugu zenu wana kesi za kuku, wana kesi za kondoo, wamebaka watu, wana kesi kila siku mnashinda mahakamani. Sasa si watu mpige makofi kaka Omari, mwanaume kabisa, mwanaume nangai, mwanamke hoda, sorry, mwanaume jemedari. Mama hapa.
Ila ndo kapewa mwezi mmoja na guys. Oh, Tony Sunte. Alhamdulillah jamani, nimebehua, nimeshiba, alhamdulillah. Jamani guys, najua mmenimisi sana. Kwanza poleni guys, posti zangu zinakuwa siku mbili hizi kama na delay delay hivi kuposti posti zangu kwa sababu niko busy busy naandalia vitu vizuri vya Wasafi Soap. Si unajua kuna Wasafi, sabuni yetu hii mpya, sabuni ya Watanzania, sabuni yenye povu jingi, Wasafi Soap. Kwa hiyo nawaandalia vitu vizuri, vinono, vitamu, mfurahi. Guys, lakini ikifika muda wa chakula cha ubongo, so nitawapa tu chakula cha ubongo. Ubongo. Hey! Vimebaki viungo vingapi jamani? Viungo vingapi vimebaki? Ni wawai kabla hata tujaenda kwenye tarawih. Sasa kwani jamani, habari zilizonifikia hivi punde mimi kijana wenu ni kwamba Lulu Diva yu mahabani, mahaba teketeke, japo wanaficha vibaya mno mtu asijue. Mahaba teketeke na kaka yetu Chidi Mapenzi yule wa China. Nyumba moja pika pakua. Yule mablokikani yule mwenye sauti ya kulia mapenzi. Kumbe geresha ilikuwa tu, walikuwa wanaingia tu kwenye shughuli jana. Oh, la, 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 la. Jamani. Nitapika pakua. Yule mablukani yule ilikuwa zuga tu jana kwenye iftari ile iliyoandaliwa na Mawingu Clouds, walikuwa wanaingia tu mule ndani basi. Lakini pika pakua, wambea tokeni hapa, nendeni kwenye akaunti ya Instagram leo birthday ya Lulu Diva, nendeni kwenye akaunti ya birthday ya Chidi Mapenzi, kaangalieni jumbe alomwandikia Lulu, afu Lulu kajibu mistari miwili tu. Yaani Lulu hataki watu wajue, lakini Chidi Mapenzi yuko tayari jamani. Na Lulu unaficha nini jamani? Na wewe muda wa kuolewa ushafika, unatudanganya sisi wa miaka 30 na miaka 30 wewe. Miaka 30 wewe jigo jamani, dadangu. Tusidanganyane, hivi vitu vya kawaida tu jamani. Tuachane na hao. Jamani, mimi nimpongeze kaka Omari. Kaka Omari kumbe watu wengi mko hamjui. Kaka Omari inasemekana kwa habari zilizonifikia, habari kubwa kubwa, kwamba kaka Omari sio kosa mambo ya foundation sijui nini kama alivyosema wale watu wengine, hapana. Kaka Omari kachukua bilioni 3. Congratulations kaka Omari. Huyu ndio mwanaume, bilioni 3 kabeba za tajiri. Tajiri ndio maana kawaka. Tajiri anaga historia ya kuwakawaka kwenye furusi hankala umate umate kapita nayo Manyema akasema kaya nini kufa umaskini wakati sirisi hata kijiko. Jamani, ndugu zenu mnamsema yeye kaka Omari, nyie ndugu zenu wana kesi za kuku, wana kesi za kondoo, wamebaka watu, wana kesi kila siku mnashinda mahakamani. Sasa si watu mpige makofi kaka Omari, mwanaume kabisa, mwanaume nangai, mwanamke hoda, sorry, mwanaume jemedari. Mama hapa. Ila ndo kapewa mwezi mmoja na